Bana, inakuwaje? Karibu, mimi naitwa Vidox. Hii ni gari kaja nayo Madee. Madee, unakumbuka alitweet tweet ambayo iliacha utata sana, watu wakanajua anaacha mziki na nini. Sasa leo hii amefika hapa, tumemkamata kwa ajili ya kufanya naye mahojiano kidogo kuhusiana na hiyo issue ya muziki hapa pamoja na mambo mengine, na uzuri pembeni yake yuko Mwijaku hapa. Hebu karibu uweze kuwasikia.
Sema leo umependeza kama.
Ambie nitakula wapi? Hapana, unaniuzi mimi kauli yako ukisema kumbe ni nyimbo unaileta. Mimi nilivyonaambia unaacha muziki nilishtuka. Nikasema sasa endapo Madee anaacha muziki mimi nitakula wapi? Nitaishije? Kwa sababu mimi maisha yangu ni mwanamuziki. Niangalie nyimbo yake, nikosoe, niisifie. Nikimaliza nikukutana na mwanamuziki, nimwambie unafanya vizuri, unafanya vibaya. Wewe ukiacha ukiingia msikitini, mimi nitaingia vipi msikitini na makelele?
Sasa ngoja nikujibu leo kwa niaba ya wote.
Ndio.
Unajua kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanakishindwa siku hizi, kudadavua Kiswahili.
Ndio. Aha.
Yaani Kiswahili kina maana pana sana. Sa kama ni mtu wa haraka haraka ndo unapata shida kukidadavua, na ndio maana umeona watu wengi sana wamepata shida kukidadavua.
Mimi mwenyewe na nimefaulu Kiswahili mimi na A, lakini nashangaa nimeshindwa.
Sasa yes, umeshindwa. Lakini ile maana yake ilikuwa ni nautambulisha mziki wangu mpya unaitwa Staki Mziki. Kama ukisoma ile tweet yote kuanzia juu mpaka chini unakutana na ile Staki Mziki nimeandika kwa herufi kubwa.
Unajua ulivyotutisha pia maudhui ulivyoyabebesha, ulifuta picha zote. Baada ya kufuta picha zote ukaacha picha ambayo kama unaonekana unaenda msikitini. Umeshanipata? Kwa hiyo ukatuvuruga, nikasema huyu vipi anataka kwenda hija?
Ilikuwa ni Ijumaa na mimi Ijumaa ni lazima niwe nafanya ibada.
Sawa, picha ulifuta kwa nini?
Kwa hiyo
Lakini subiri kwanza, Madee amesema ya kwamba Madee anasema ya kwamba alikuwa anautambulisha mziki ila sisi ndo tujaelewa Kiswahili.
niliona namba yako.
Ngoja nirudie kwa niaba, afu ndo utasema hapa tujaelewa Kiswahili ama vipi. Hii tweet imeandikwa, umri wangu umekwenda sana na namshukuru Mungu kwa huu muda alionipa. Cause nimeshuhudia marafiki wengi sana hawakubahatika kufika 40 plus. Why me? Asante Mungu, ninachosikitika ni kuchelewa kuwa mtu mwingine. Umaarufu mbaya sana. Yaani hapo ameulaumu umaarufu. Afu akaendelea akasema, nimeamua kuacha yote na anza na hili. Sitaki tena mziki na mengineyo.
Sasa Kiswahili gani hapo ulichotumia? Kwa sababu hapa umetumia
Yaani kwamba
Sawa.
Kiswahili sadifu, sanifu. Wanasema kimenyoka.
naamua kuacha yote. Amesema hivi hapa, nimeamua kuacha yote na naanza na hili, ambalo ndo akasema sitaki muziki na mengineyo.
Sasa
Kwa kuna mengine pia alikuwa hayataki.
Kwa sababu na wewe kuna machafu mengi umefanya, umeamua kuacha.
sawa.
Kwa hiyo tukajumuisha.
Nataka ngoja kwanza ngoja.
Atueleze sasa.
Naamua kuacha yote. Hayo yote wewe mengine hauyafahamu.
Na ukasema unaanza.
Naanza na hili. Mimi ni muda mrefu sana sijatoa wimbo. Huu ni mwaka wa 4. Oh, sio bwana. Kwa hiyo sina chochote kwenye muziki kwa kipindi kile. Kwa hiyo nimesema naanza na hili. Kwa hiyo ukiacha masuala tu ya uelewa, pia ukiangalia namna ya uandishi utagundua kwamba ile Staki Mziki peke yake imeandikwa kwa herufi kubwa. So kwa haraka haraka tu pale unge wapo ambao waligundua, lakini pia nao hawakuwa na uhakika. Lakini mimi maana yangu kubwa nilikuwa nakumbusha watu kwamba muda sawa umeenda. Si ndio bwana, muda umeenda na kuna vitu ambavyo vimepita, vinaendelea kutokea. So watu wanahitaji mabadiliko. Mmoja wapo mimi nilikuwa nahitaji pia mabadiliko. So hayo mabadiliko ndo wengi hamjayafahamu. Wengi sana walikimbilia kwenye mabadiliko ya kutoka kwenye music kwenda kwenye dini. Mimi kila siku nipo kwenye dini. Mimi toka nazaliwa, mimi nimezaliwa kwenye misingi ya Kiislamu, namjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukiniambia sasa hivi ndo natoka naenda kwenye dini, yani nitakushangaa. Naenda kwenye dini wapi? Mimi mbona nipo kwenye dini?
Kila siku
Nipo kila siku.
Lakini unasema mziki haramu.
Sasa hilo ni swala ambalo sitaki kuliongelea huko. Kuna watu ambao wao ndo wanaliweza vizuri kulizungumzia. Mimi silitaki.
sisi hapa kwenye elimu tumezama vizuri.
Sawa Madee, kwenye hilo kumbe ulikuwa unatambulisha wimbo mpya. Kwenye hao mengine ambao umesema unaamua kuyaacha ni yapi ili watu wawe wanajua?
Sema kweli Madee, hayo sema kweli nayajua. Yote sema kweli ambayo umeacha. Na mimi nakupongeza umeacha. Usidanganye.
Nimeacha pombe.
Zina.
Mimi sinywi pombe, kila mtu anafahamu.
Hiyo hongera, hongera sana kwenye pombe.
Umeacha kwa muda gani?
Miaka mingi sana.
Okay. Inazidi miaka 10.
Miaka mingi sana. Inapita miaka 10.
Ngoja na mengine aseme.
Kwa hivyo vitu nimeacha.
Cha pili.
Hayo mengine nafikiri tutaweka kwenye mduara, and then mimi naye tutaongea tu pembeni.
Sawa. Lakini mimi nimekupongeza pia. Sasa hivi umekuwa mtu ambaye unaangalia, yani huchezei wanawake. Hili nikupongeze sana kwenye hili. Umekuwa kijana ambaye huchezei. Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao hawachezei wanawake, ni yeye hapo. Kwa hili nikupongeze.
Lakini hatujaona ndoa official.
Kikubwa ndo nakuja, kikubwa fanya uoe Madee, umri unaenda. Mwenyewe umesema 40 plus, wewe ni kijana mdogo wangu mimi kiumri. 40 plus fanya uoe Madee.
Mimi Mwijaku ukinionyesha mtu ambaye ameenda motoni kwa kutokuoa, Nafikiri nitakimbia.
Mtume Muhammad anasemaje? An-nikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni sunna yangu. Mwenye kuifuata atakuwa na mimi, asiyoifuata hatakuwa na mimi.
Sawa.
Kamilisha dini, nusu ya dini, ndoa nusu ya dini.
Sunna ni sunna, afu kuna faradhi.
Sawa.
So sunna haina ulazima sana.
Haina ulazima.
Sunna ni unafanya ukitaka, hapana.
Lakini kwa maisha yetu inabidi ufanye.
Sunna unatakiwa ufanye, usifanye wala upati dhambi.
Najua hilo. Lakini kwa maisha unaoishi wewe ungeoa.
Faradhi, ndoa ingekuwa faradhi, yani mimi mapema sana yani ningefuata.
Sasa kwa maisha unaoishi wewe star. Mungu amekupa hela, Mungu amekupa jina, Mungu amekupa power. Unaweza ukasema kitu chochote, nchi ikasimama. Kwa nini usioe? Sasa haja zako unazimalizia wapi? Maana unazini, na mimi sitaki dhambi ya kuzini ikupate. Hakuna dhambi ngumu kama dhambi ya kuzini.
Basi mimi Mwijaku
Ndio maana mimi nimeoa kijana mwezio. Nina mwaka wa 10 sasa hivi nimeoa ndani ya ndoa yangu.
nipe muda Mwijaku, naondoka na hilo neno lako, naenda kulifikiria and then baada ya wiki kadhaa hamna shida.
Madina nakupa miezi miwili. Tutagombana, mimi naye tutagombana, utaona mbaya nitakubali nifungwe.
Sawa, wakati unamhamasisha kwenye swala la kuoa sasa vipi? Umeshasema una miaka zaidi ya 40, umetengeneza vijana wengi, umeingia kwenye muziki wakiwa Dogo Janja na wengineo. Unajiona baada ya miaka mingapi utaacha sasa rasmi wewe mwenyewe bila hata kututangazia
Kwa hiyo unataka aache mziki?
Kuacha rasmi mziki? No, mziki ujue mtu ukisikia naacha mziki anadanganya, kwa sababu mziki ujue upo kwenye damu, especially mtu kama mimi ambaye nimeanza toka nikiwa mdogo. Hata kama nitaacha kuimba, lakini bado nitaishi kwenye maisha ya mziki. Let's say nitakuwa producer, nitakuwa manager, nitakuwa mwanahabari labda.
Promoter
Kwa hiyo nitakuwa na deal na cycle ile ile ya music. Kwa hiyo ni ngumu sana kusema ukweli kutamka hilo neno na likawa sahihi. Ni uongo tu.
Okay, utamani kwenda hija labda ukasema mimi naacha yote.
Ndio vitu ambavyo nimeviweka viwili kwenye maisha yangu.
akishaoa. Sasa ukishaoa ndio hija. Ila sasa hivi tunaweza kwenda umra, kabla hujaoa tunaweza tukaenda umra. Ukirudi sasa ukioa ndio unakwenda hija. Fanya uoe Madee. Ukioa utaepukana na vitu vingi. Usimwona Mungu amekupa uhai mrefu. Wewe mwenyewe umekiri kuwa kuna baadhi ya watu hawajafika umri wako.
Yeah, sure.
Wamefariki, wametangulia, wamepata matatizo, wengine maajali. Jiulize kwa nini Mungu anakuacha wewe. Una kitu. Sasa rudisha fadhila kwa Mungu, fanya mambo mazuri kwa sababu dhambi kubwa ya vijana tunayoipata zina.
Sawa Mwijaku, leo umependeza sana. Suti yako kali sana.
Kazi ya sasa mbona shemeji yako ndo kanichagulia? Umeona raha kuoa?
Sijawahi kuona suti rangi hii, ndio kwanza naiona kwako.
Mambo ya shemeji yako hayo.
Madee, namalizia, miaka 14 iliyopita uliwahi kusemaga hip hop haiuzi, na ni moja ya kitu ambacho nakumbuka kiliweka mijadala sana, ila watu wakawa wanakuona bora bado wanafanya hip hop. Vipi sasa muziki unaoendelea kufanya nao ni muziki wa namna gani?
Mziki wa sasa hivi,
Hajawahi kuona suti kali kama hiyo. Madee waambie.
watu wote ambao walikuwa wanafanya hip hop hicho kipindi ambacho walikuwa wanabishabisha ndo sasa hivi ndo hao wanaimba mapiano. Wewe mwenyewe ni shahidi.
Na lakini wewe mwenyewe umeponda mapiano kwenye wimbo wako.
Yes, of course, kwa sababu yani unajua kitu hata dawa ikiwa imezidi sana inakuwa ni tatizo. Yaani kitu chochote kikiwa kimezidi kiwango na kile kinavyotakiwa kutumika inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo inabidi kipunguze. So mapiano yamekuwa mengi, that's why tunajaribu kuongea hivyo, labda kidogo vitapungua, kwa sababu ule sio aina ya mziki ambao sisi tunautaka. Bora tupige masingeli mengi.
Utaimba mapiano?
Mimi siimbi mapiano. Hapana.